Karibu. Israel imesema itakubali mataifa mengine kurusha misaada ya chakula ndani ya Gaza kutoka angani, huku jamii ya kimataifa ikitoa onyo la baa la njaa. Jordan na Marekani wanatarajiwa kuanza kusafirisha misaada katika siku chache zijazo. Hata hivyo, makundi ya kibinadamu ya kutoa misaada yamesema hatua ya kurusha misaada kutoka angani haitoshelezi mahitaji ya wakazi wa Gaza na kwamba ni njia ya hatari ya kutoa misaada muhimu kama chakula. Umoja wa Mataifa umesema mfumo mzima wa misaada ya kibinadamu huko Gaza yamesambaratika. Kwa mujibu wa shirika la madaktari wasiokuwa na mipaka MSF, mtoto mmoja kati ya wanne pamoja na kina mama wajawazito wanakumbwa na utapiamlo. Wakati huo huo, Rais wa Marekani Donald Trump ametoa tamko kuhusu mazungumzo ya amani ambapo wapatanishi wa Israel na Marekani waliamua kujiondoa kwenye mazungumzo hayo huko Doha. Trump aidha amepuuzilia mbali tangazo la Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwamba taifa lake litakuwa la kwanza kutoka kundi la G7 kuitambua Palestina kama taifa huru. Trump ameitaja taarifa ya Macron kama jambo ambalo halina uzito wowote, lakini Saudi Arabia imetaja hatua hiyo kama jambo la kihistoria. Mamlaka ya Palestina na Hamas pia wamepokea vyema hatua hiyo ya Ufaransa. Mwandishi wa BBC wa masuala ya Mashariki ya Kati Yolande Knell ana maelezo zaidi kutoka Jerusalem.
Palestinians of different political factions have really welcomed this move.
Wapalestina kutoka mirengo tofauti ya kisiasa wamepokea vyema hatua hii.
It's recognition that they have long sought, and actually about 75% of UN member states have already recognized the Palestinian state on pre-1967 borders.
Wamekuwa wakitaka kutambuliwa kwa muda mrefu, na asilimia 75 ya mataifa wanachama wa Umoja wa Mataifa tayari wanalitambua taifa huru la Palestina kwa kuzingatia ramani ya mipaka ya kabla ya mwaka 1967.
The Palestinian argument is that by taking such a step, this overcomes the impasse in the efforts internationally to resolve the Israel-Palestinian conflict going on for so many decades.
Palestina imesema kwamba kuchukua hatua hii kuna kuamua juhudi za kimataifa za kutatua mzozo kati ya Israel na Palestina ambao umekuwa ukiendelea kwa miongo mingi sasa.
Israel has always strongly rejected such a move, and in fact, since the deadly Hamas-led terror attack of 2023, it's been saying that such a move is a reward for terrorism.
Israeli imekuwa ikipinga vikali msimamo huo, na tangu shambulizi la Oktoba 7 mwaka 2023 yaliyotekelezwa na Hamas ndani ya Israel, imesisitiza kwamba hatua hii ni kama kutuza shughuli za kigaidi.
So you have the Israeli Prime Minister saying now a Palestinian state in these conditions would be a launch pad to annihilate Israel.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kwamba kuwepo kwa taifa huru la Palestina katika mazingira haya ni njia ya kuiangamiza Israel.
And there's been strong condemnation from the US too, as Israel's ally, to annihilate Israel.
Na pia Marekani ambayo ni mshirika mkuu wa Israel imekashifu vikali mpango huu.
And there's been strong condemnation from the US too, as Israel's closest ally, with the Secretary of State Marco Rubio saying that this plan is reckless and saying that it will undermine efforts to stabilize and create peace in the region.
Waziri wa mambo ya kigeni Marco Rubio amesema kwamba mpango unafanyika bila Ufaransa kujali. Anasema pia kwamba unadunisha juhudi za kudhibiti hali ya kurejesha amani katika ukanda huo.
Tuingie DRC ambapo mahakama ya kijeshi mjini Kinshasa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeanza kusikiliza kesi dhidi ya Joseph Kabila, rais wa zamani wa nchi hiyo. Kabila anakabiliwa na mashtaka kadhaa ikiwemo mauaji, mateso, ubakaji na usaliti kutokana na madai ya kuunga mkono waasi wa M23 ambao kwa sasa wanadhibiti maeneo kadhaa mashariki mwa DRC. Kabila hakuwepo mahakamani na anakanusha madai yote. Kabila aliongoza taifa hilo kutoka mwaka 2001 hadi mwaka 2019. Mwezi Mei mwaka huu, bunge la Senate nchini humo liliondoa kinga dhidi yake kama seneta wa maisha. Kabila ambaye amekuwa akiishi nje ya DRC aliwasili Goma miezi michache baada ya M23 kuteka mji huo. Rais Felix Tshisekedi amemshutumu mtangulizi wake kwa madai ya kuhusika katika machafuko mashariki mwa DRC. Hata hivyo, Kabila amesema kesi dhidi yake imechochewa kisiasa na kwamba mahakama inatumika kama chombo cha dhulma. Tukisonga katika taarifa nyingine katika masuala ya spoti ni kwamba mbivu na mbichi itabainika kesho Jumamosi kuamua ni nani atanyakua ubingwa wa michuano ya soka ya mataifa ya bara la Afrika kwa kinadada WAFCON 2024. Katika fainali ya kukata kwa shoka itakayogaragazwa katika uwanja wa Rabat nchini Morocco. Mabingwa mara tisa wa michuano hiyo Nigeria watapambana dhidi ya wenyeji Morocco kutafuta mshindi. Nigeria wanasaka taji lao la 10 katika michuano hii na wamefika katika fainali bila kupoteza hata mechi moja. Isitoshe, wamefungwa bao moja tu katika mechi tano walizocheza. Sasa Masimba jike wa Morocco nao wanatafuta kombe lao la kwanza la michuano hiyo wakitiwa shime na mashabiki wa nyumbani. Hii ni mara ya pili mtawalia kwa Morocco kufika katika fainali baada ya kupoteza dhidi ya Afrika Kusini michuano iliyopita. Mshindi wa michuano hiyo ataponyoka na dola milioni 1 za Marekani. Na ili kufahamu zaidi kuhusu fainali hii tunaungana na mwandishi wa BBC Celestine Karoney mubashara kutoka Rabat, Morocco. Celestine Karibu sana. Tutarajie kitu gani katika ama tutarajie mechi ya aina gani katika fainali hii?
Nafikiri hatimaye baada ya siku 20 tangu mashindano haya kuanza tumefika tamati, na nafikiri kitu ambacho wengi watatarajia ni tutaona kuwa Super Falcons wa Nigeria, kama umesema hapo, wanatafuta taji lao la 10. Hawatabadilisha, hawatakuwa na mabadiliko mengi, kwani wameimarika katika eneo zote. Ukiangalia ushambulizi wao, ukiangalia walinzi wao, wako imara, na nafikiri hatutaona mabadiliko kubwa jinsi ambavyo watacheza. Lakini nafikiri Morocco ndio tutaona labda kutakuwa na mabadiliko kidogo, kwa sababu hii ni timu ambayo kwa mashindano haya imebidi wapambane haswa. Mara nyingi wamefungwa wa kwanza, alafu ndio watafute ushindi, na utaona hata katika nusu fainali waliweza kushinda kupitia mikwaju ya penalti. Basi nafikiri tutaona timu ya Morocco ambayo itaweza kucheza defensive. Walinzi wao watafanya kazi kikubwa sana hapo kesho, kwa sababu naona ni kama wataona kuwa watakuwa na fursa kubwa ya kushinda iwapo watacheza defensively, ili hata wakienda mikwaju ya penalti wataona kuwa watapata fursa kubwa zaidi kushinda Nigeria, kwa sababu Nigeria ni timu ambayo imeimarika kabisa katika mashindano haya.
Umezungumzia sana kuhusu Morocco na vile vile Nigeria inapigiwa upatu wa kushinda fainali hii. Tuzungumzie kidogo kuhusu uzoefu wao katika mchezo huu.
Nafikiri ukiangalia uzoefu wa Nigeria utaangalia kwa nambari ya taji wanazo 9 na wanatafuta ya 10. Na ya pili haswa na labda ile muhimu kabisa ni kwamba Morocco watakuwa wenyeji, na basi inatarajiwa kutakuwa na mashabiki zaidi ya 20,000 katika uwanja huo wote wakishabikia Morocco. Lakini Nigeria ni timu ambayo wamezoea kucheza katika hali hiyo, na basi wamesema hiyo haitawatisha, kwani mwaka 2016 waliweza kuishinda Morocco nyumbani na kulikuwa na mashabiki zaidi ya 40,000. Basi nafikiri uzoefu wao ni kwa ile tunaita pia wamecheza katika jukwaa hili kwa muda mrefu sana, na wanajua ni nini ambalo wanafaa kufanya ili wapate hilo taji.
Sasa je, Morocco kama taifa ilifikia viwango vilivyotarajiwa katika maandalizi ya michuano hii?
Siwezi sema walifikia katika awamu hii ya mashindano haya. Kwa nini? Kwa sababu tuliona kuwa walitumia viwanja vidogo, kwa sababu Morocco ni kama kidogo walitilia maanani zaidi maandalizi yao ya kombe ya mataifa kwa barani, yani AFCON ile ya wanaume ambayo wataandaa Disemba, na nafikiri kidogo hii ya wanawake ikasahaulika. Basi ukiangalia mwaka wa 2022 viwanja ambavyo vilitumika ilikuwa viwanja ya kama ile ya Prince Moulay Abdellah ambayo ilikuwa na mashabiki 50,000, lakini hapo kesho timu itacheza katika uwanja iliyo na zaidi ya mashabiki tuseme 20,000. Basi nafikiri ukiangalia maandalizi haikufikia ile kiwango cha mwaka wa 2022. Hata watu wengi hapa wanasema kuwa hawakujua kuwa WAFCON inaendelea, kwani wengi wanajua kuwa AFCON inakuja.